Mimi ni Baraka Kim, mtoto mwisho kabisa katika familia yetu. Nilibarikiwa kuzaliwa katika bonde lenye utulivu la kaunti moja kule Rift Valley. Mwaka jana nilihitimu kwa stashahada ya wanahabari kutoka taasisi ya mawasiliano nchini Kenya, huko Nairobi. Ndoto iliyotimia kwa mpenzi wa wanahabari kama mimi. Baada ya sherehe ya kuhitimu, fursa ilitokea jijini. Mmoja wa mwanafamilia wetu aliniunganisha na kazi ya kujitolea, yani voluntary ya kamera, yani kupiga picha, kuhariri video na sauti. Kibarua hicho kilinifurahisha sana, ingawa hakikulipa, lakini ilinisaidia niweze kujitengeza na kutengeza brand yangu mwenyewe binafsi. Nilikifanya kwa mwezi mmoja nikijitosa kikamilifu kabla ya ruhusa ya kurudi nyumbani kwa ajili ya shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya. Ilikuwa imepita muda mrefu tangu niwaone wapendwa wangu nyumbani. Mkuu wangu, mtu mzuri sana, mkweli na mwenye kujali, aliniahidi kunipigia simu kunijulisha tarehe ya kurudi kazini, lakini maisha yana mambo yake, upangwa na binadamu, upanguliwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya wiki mbili simu yake iliita. Sauti yake ilikuwa imekata tamaa, kampuni ilikuwa imesota kweli. Hakukuwa na malipo kwa mfanyikazi yeyote. Biashara ilikuwa chini, moyo uliniuma, lakini niliamua kusaidia wazazi nyumbani kwa miezi mitatu iliyofuata, nikisubiri fursa nyingine itokee. Karibu kwenye Simulizi Huenda Yakawa. Simulizi hii imeandikwa na Joshua Dupoi, msimulizi wako ni mimi Mutai Kipruto kutoka Oh AFRICA Simulizi. Siku moja nikiwa nimeamua kutembea jijini Nairobi kwa ajili ya kufanya clearance shuleni, kukamilisha mahitaji yote ya shule ili nipate cheti changu, na rafiki yangu mmoja alinitumia ujumbe kupitia WhatsApp akinishauri nitume maombi katika runinga fulani maarufu nchini ambayo ilitangaza nafasi za waandishi wa habari. Bila kusita nilituma maombi. Baada ya siku chache simu yangu ilianza kugiriza, ile ringtone yangu pendwa ya reggae, nyimbo ya Bunny Melody, "Hey baby, I've been observing you for a long time, I need you baby." Hello Baraka, nilipokea kwa haraka. Sauti nyororo na ya upole ajabu iliuliza. Hello, nilimjibu. Ikiendelea kwa Kiingereza fasaha, kile lugha iliyowatatanisha kina Kaisari na wenzake. I'm calling you from Habarisha TV station. We have received your job application and we would like you to appear at our media offices on Monday for an interview. Have a good day. Kama ilivyo ada ya Brocode, sheria isiyoandikwa na kina kaka. Mara moja nilimpigia rafiki yangu nikamweleza habari na kumshukuru sana. Nilijiandaa kikamilifu kwa mahojiano, nikapiga pasi suti yangu moja pekee niliyokuwa nayo, nikahakikisha inanyoka vema isije ikanitia aibu siku hiyo muhimu. Jumatatu ilifika na nilisafiri moja kwa moja hadi ofisi za Habarisha News. Nikajawa na ujasiri tele pale nilipokuta takriban wenzangu 20 wote wakisubiri kwa hamu. Muda wangu ulipofika, niliitwa ndani. Chumba cha mahojiano kilikuwa na kikao cha watu watatu. Walinipokea na kunikaribisha na kunielekeza niweze kuketi. Mahojiano yalichukua takriban dakika 5. Nilijibu maswali yote kwa umakini na ujasiri. Nakumbuka niliomba nafasi ya kuigiza kuwa natangaza mpira. Nilichagua kutangaza mechi ya kukumbukwa kati ya Manchester United na machampioni Liverpool, mechi iliyoishia kwa Liverpool kushinda 7-1. Baada ya kumaliza, niliagizwa kuacha namba yangu ya simu na nikaahidiwa kupigiwa endapo ningefaulu. Niliondoka pale polepole nikielekea shuleni kumaliza shughuli yangu ya clearance iliyonileta mjini. Nilirudi nyumbani nikisubiri kwa hamu Mawasiliano kutoka Habarisha. Moyo ulikuwa tayari kupokea habari na tamko la ushindi au kushindwa. Wiki moja baadaye, ujumbe ulifika. Moyo ulidunda. Ujumbe ulisoma vizuri. Subject: Hongera kwa kuchaguliwa kwako, mpendwa Baraka Kim. Hongera kwa kuchaguliwa kama mmoja wa wagombea bora baada ya kufaulu katika mchakato mgumu wa mahojiano. Kujitolea kwako na umahiri wako umekufanya ujitofautishe, na tuna imani kwamba utafanya vema katika jukumu lako jipya. Mkutano rasmi utafanyika hivi karibuni kuhakikisha ajira yako. Wakati huo huo, tunakuhimiza uandae hadithi tatu zenye mvuto kutoka kaunti yako zikiwa na maandishi yaliyopangwa vizuri na ikiwezekana sauti za simulizi. Hadithi hizi zilipaswa kuangazia maendeleo muhimu, mafanikio au matukio yenye athari katika eneo lako. Tena hongera kwa kutambuliwa. Tena hongera kwa kutambuliwa huku kunakostahili. Tunatazamia mchango wako muhimu. Kila laheri, Habarisha News Company. Nilijawa na furaha tele, nikataka kupiga kelele kwa dunia nzima bila kupoteza muda. Nikakumbuka, kumbe mimi si mtoto wa kike. Niliwaeleza wazazi wangu na kakangu habari njema. Niliwaambia wanitafutie nauli ya kurudi jijini ili nikatie saini mkataba na kampuni hiyo. Siku chache baadaye nilipokea ujumbe mwingine ukinieleza kwenda kutia saini mkataba. Nilisafiri kwenda Nairobi huku nikitabasamu. Nilipofika nilitia saini mkataba ulionifurahisha sana. Ilikuwa kandarasi ya mwaka mmoja yenye malipo mazuri ajabu. Kisha nikapewa majukumu ya kuwa ripota katika kaunti ya kwetu. Ndoto ilitimia, safari yangu ilikuwa imeanza rasmi, na nilijua hii ilikuwa ni mwanzo tu. Mkataba huo ulikuwa kama ufunguo wa maisha mapya, ukifungua milango ya fursa zisizotarajiwa. Nilipokuwa nikisafiri kuelekea nyumbani kabla ya kuripoti kazini, mawazo yalinijaa kama mvuke kwenye bilauri baridi. Yaani, mimi ndiye nitakayepokea mshahara wa juu zaidi ya shilingi 50,000 baada ya mwezi mmoja tu. Ndoto ilianza kujengeka. Nikajipiga ramani ya maisha mapya. Mama na baba ningewapa 10,000 wagawane, kaka na dadangu pia 10,000 wagawane. Bila kusahau ningeenda kanisa Jumapili niweze kutoa zaka. Hela iliyobaki ningetumia kwenye kodi na matumizi yangu ya kibinafsi, ikiwa pamoja na kununua angalau kondoo moja, kwani nitokako sisi ni wafugaji, si wajua jamii nyingi kutoka bonde la ufa huwa ni wafugaji. Enyewe Bien aligonga ndipo alipoimba wimbo wake usemao tulianza safari ya alhamdulillah. Marcos Anel kata kuimbia sana huu wimbo, utadhani ni yeye katunga. Baada ya muda mfupi nilielekea makao makuu ya kaunti yetu, kwani ni hapo ndipo ningepata taarifa kwa urahisi. Kwa kuwa sikuwa nimejipanga vya kutosha na pia singepata nyumba ya kukodi, niliandamana moja kwa moja hadi kwa rafiki yangu aliyeniahidi kuwa tungeishi naye hadi nipate cha kwangu. Nilijitahidi kwa bidii, nikafanya habari nyingi zaidi ambazo zilipeperusha hewani. Yaani kazi yangu ya kuwa ripota nilikuwa nimeibobea. Isionekane kama vile najisifu, ila cha hakika nilipenda kazi yangu, nilipenda kujituma sana. Hadi wakati mwingi bosi angenipigia simu kunieleza kuwa dogo, unafanya vizuri, tia bidii. Baada ya wiki moja, babangu alinitumia 5,000 ninunue godoro ili nitakapoelekea nyumbani kwangu niwe nimejiandaa vizuri. Nilifululiza moja kwa moja hadi kwenye duka la jumla ili ninunue godoro. Si wajua sisi vijana tunapenda kucheza mchezo wa kamari, yaani kuwekeza rubani apae juu angani, na kadiri rubani anavyopaa angani na ndege yake ndivyo hela inavyoongezeka. Na basi rubani akiamua kuwa msenge, hela yako itatokomea.
Kaisari atakueleza hicho kiendacho kwa mganga akirudi ng'o. Nilimweleza mhudumu wa duka aniulizie godoro ya 6x4 na aniandikie risiti, manake singechukua hiyo siku. Nililipa jumla ya shilingi 3,500 na nikaandikiwa risiti, kisha nikaelekea zangu. Nilifanya kazi takriban mwezi mmoja. Sasa ilikuwa ni muda wa kampuni kufanya haki kwa mfanyikazi wao, kwani walikwisha tuitisha nambari zetu za benki na sajili ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA. Hadi sasa nikaamua kuchukua break hadi tulipwe hela zetu na kampuni ya Habarisha TV News. Mshahara ulikuwa umefichwa kama siri ya siwajue. Na ukumbuke msikilizaji, wakati huo nilikwisha tafuta nyumba ya kukodi na nikamwagiza mpangaji asijaribu kupeana nyumba. Nitakuja kuishi kwani ningehamia siku yoyote nitakapolipwa na kampuni iliyotuahidi kutulipa baada ya mwezi mmoja. Na kwa kile kutolipwa nilianza kuwaza zaidi hadi kufikia kuwa msongo wa mawazo, kwani nilichokuwa nikitarajia kilifeli. Mpangaji wa nyumba za kukodi alinipigia kuniagiza nilipe kodi ya nyumba au aweze kumpa mpangaji mwingine. Nilimpa matumaini kuwa ningelipa nikitumiwa hela na kampuni, kwani nilikuwa na matumaini. Wiki ya pili iliisha bila mimi kuona hela kwenye benki. Ilikuwa kila baada ya dakika 30 naangalia kama kuna hela. Ahadi zao zilikuwa moshi zikipaa angani bila kuacha chochote. Unga ulizidi maji na maisha mjini yakawa magumu. Ahadi zikawa mzigo kwa yule rafiki yangu aliyenikaribisha kwake. Niliamua kumpigia babangu kumweleza maisha yamekuwa magumu mjini. Alinieleza nitumie hela niliyokuwa nimeitumia kununua godoro nipate nauli ya kurejea nyumbani, na niliamua kumpigia babangu kumweleza maisha yamekuwa magumu mjini. Alinieleza nitumie hela niliyokuwa nimeitumia kununua godoro nipate nauli ya kunirudisha nyumbani kijijini kwetu kule. Naam msikilizaji, ukumbuke kuwa nilishanunua godoro. Maskini wa Mungu, nifanyeje? Unaendelea kusikiliza Simulizi Huenda Yakawa au Basi. Simulizi hii imeandikwa na Joshua Dupoi, kusimulia kwako nami Mutai Kipruto kutoka Oh AFRICA Simulizi. Niliwaza kwa muda na nikaamua kumpigia wandani wangu fulani aliyekuwa kachero wa DCI. Nikamueleza kuhusiana na godoro lililokuwa katika duka la jumla. Kwa bahati nzuri alikuwa katika mji huo wetu. Nikaenda moja kwa moja hadi alipokuwepo. Niliwapata wakiwa wawili, yeye na afisa wa polisi mwenzake. Waliniahidi kuwa wangenisaidia. Mimi naye niliwapanga. Niliwaambia ngoja mimi nijifanye kuwa kuna kitu kibaya nimefanya, na kwa usaidizi mtaniharakisha kama vile washukiwa hufanyiwa. Na nikawaagiza wale wakali wasinipe muda mrefu wa kujieleza. Mpango wetu ulikuwa kama mchezo wa kuigiza ambapo kila mmoja alijua nafasi yake. Tuliingia kwenye Subaru moja na wale makachero wa DCI. Tulipofika kule, tulishuka kwa gari na kwenda hadi kwenye hilo duka, huku tukiandamana na hao makachero wa upelelezi. Kwa bahati nzuri, ilikuwa saa 2:30 hivyo usiku. Walionijua hawangeniona kwa urahisi. Tulipofika kwenye duka hilo na wale wandani wangu Felix na Albert walianza kuzungumza na mwenye duka. Felix alianza, "Wewe mhudumu, unamjua huyu kijana?" Mhudumu alijibu, "Mimi simjui, labda ajitambulishe." Felix akaniambia kwa kuniamrisha, "Wewe kijana, jitambulishe haraka. Mimi ninaitwa Baraka Kim na nilinunua godoro siku fulani hapa." Nikampa risiti akaiona. Mhudumu na akaniuliza, "Sasa watakaje?" Nilimwambia nataka hela yangu sasa hivi, manake mambo yamekuwa magumu. Mhudumu akaniuliza, "Na kama sina hela tutafanyaje? Si nikupe godoro lako ukauze kwingine?"
Felix alitoa kadi yake ya kujitambulisha kuwa yeye ni kachero wa upelelezi pamoja na mwenzake Albert. Mhudumu wa duka alionekana kushtuka akauliza, "Huyu kijana kafanyaje?" Albert naye alizungumza akisema, "Wewe unatupotezea muda, peana pesa si tuondoke." Bila ya kusita, mhudumu wa duka alitoa shilingi 3,500. Wakati huo huo, wahudumu wengine wawili wa duka walizungumza huku wakiulizana kwa lugha ya Kalenjin, "Kwani huyu kijana kafanyaje?" Nilihisi kucheka, lakini kipindi hicho nilikuwa naigiza, haingeniruhusu kucheka, yaani tungetambulika basi. Nilipewa hela yangu kisha nikajaribu kumshukuru mhudumu wa duka kwa kumwambia asante, tafanya biashara siku nyingine. Felix alinikatiza, "Wewe kijana, kwenda kabisa, hakuna biashara mtafanya tena, twende kwenye gari." Maneno yake yalikuwa makali kama pilipili, lakini kwangu yalikuwa kama mziki wa ushindi. Tuliwaacha wahudumu wa duka wakiwa wameamini kuwa nilipelekwa korokoroni. Tulipofika kwenye gari, niliangua kicheko na hadi ya leo nikimpigia Felix simu kuwa tunacheka kwanza. Niliwashukuru Felix na mwenzake Albert, kisha kesho yake nikarejea nyumbani. Nilienda nikiwa nimesononeka manake matarajio hayakutimia. Manake kampuni ilinifeli kwa upande wao. Familia yangu walitarajia angalau hela kidogo kutoka kwangu, ila sikupata. Sasa miezi miwili imepita. Nina matumaini kuwa nitalipwa hela yangu kulingana na mawasiliano ya wakubwa wa kampuni. Yote tisa, binadamu anapanga, Mwenyezi Mungu anapangua. Maisha ni kama kipepeo anayepaa akitumai kufikia maua yenye asali, lakini mara nyingi hukutana na dhoruba zisizotarajiwa. Matumaini yangu ya mshahara wa maana yaligeuka kuwa patupu, na mipango niliyokuwa nimejenga mgome ilianguka kama mchanga uliokauka. Safari yangu ya kurudi nyumbani nikiwa na hela za godoro baada ya mshahara ilinipa funzo. Uongo mweupe tuliotumia kurejesha hela ulionyesha jinsi gani tunavyoweza kutumia akili zetu katika hali mgumu. Hata hivyo, ukweli mchungu wa ahadi zisizotimizwa ulibaki. Yote yanakata tamaa na kuacha maumivu. Sasa hivi nikiwa nimeketi nyumbani nikiandika hadithi mbali na pilkapilka za jiji na hadithi za Aviator, ninaendelea kushikilia matumaini hata kama yale yaliyotarajiwa hayakutimia, basi yatatimia. Maisha yalinifundisha kuwa mipango yetu ni kama ujenzi wa mchanga ufukweni. Mawimbi ya bahari huweza kuufuta wakati wowote, lakini muhimu ni kusimama imara na kuendelea kutafuta njia mpya hata pale ambapo milango imefungwa. Na ndiyo mwisho wa simulizi Huenda Yakawa au Basi. Simulizi hii imeandikwa na Joshua Dupoi na kusimuliwa nami Mutai Kipruto kutoka Oh AFRICA Simulizi. Asante kwa kufuatia hadithi yetu.